Wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe kwenye kipindi cha Sports Time. Kama ilivyo kawaida, Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 na ushei, tukizungumza michezo katika awamu tofauti. Awamu ya kwanza tunakuwa na mgeni, na wageni wetu hapa mara nyingi ama kawaida imekuwa ni wachezaji wana michezo waliotamba kwenye medani ya michezo hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita. Na asubuhi hii ya leo tarehe 23 tumemwalika kiungo mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyeibukia klabu ya Pan Africa hapa Dar es Salaam, akasogea Msimbazi pale akacheza Simba na baadaye akajiunga na klabu ya Yanga kabla ya kwenda Dubai, Falme za Kiarabu huko kucheza soka ya kulipwa. Huyu si mwingine, anamzungumzia Akida Mohamed Makunda, mtoto wa mchezaji wa zamani wa Coast ya Tanga Mohamed Makunda. Yeye alikuwa beki mzee alikuwa beki wa kushoto.
Mzee alikuwa beki. Ndio.
Ndio mgeni wetu hapa. Karibu sana bwana Akida Makunda.
Asante sana, asante sana.
Katika watu ambao wameukataa uzee kabisa, wewe ni miongoni mwao.
Kwa nini bwana? Kwa nini?
Naona bado wajihi wako unaonekana, hata ukirudi uwanjani leo shughuli labda mwili ukatai.
Siwezi kidogo.
Habari za siku nyingi bwana.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Bwana, ni Sports AM hapa unakuja kwa mara ya pili kama sikosei, na hapa huwa tunakuja kwa ajili ya kuzungumza michezo tukikukumbushana mambo yalivyokuwa wakati uliopita.
Ndio.
Na leo kwa mara nyingine tuko na wewe tena hapa. Tuanzie pale Pan Africa pale wakati unajiunga na Pan Africa mwaka 94, ulikuwa unatokea timu gani?
Lion of Forest. Lion of Forest.
Lion of Forest. Hii ni timu ya wapi? Ilikuwa daraja la ngapi?
Hii ilikuwa timu ya Ilala, wilaya ya Ilala.
Ilikuwa Forest.
Forest maskani yake Kariakoo, mtaa Livingstone.
Okay.
Ilikuwa ligi daraja la tatu.
Ilikuwa inashiriki ligi daraja la tatu. Okay. Na nikitaka kujua wewe ni mzaliwa wapi kwanza?
Mi mzaliwa wa Tanga.
Tanga. Sehemu gani?
Kigombe, kwetu ni Kigombe.
Kigombe kwa mzee Makunda. Ehe. Na ni mtoto wangapi wewe kwa mzee Mohamed Makunda?
Wa pili.
Wa pili. Kati ya watoto wangapi?
8.
Kuna mmoja mwingine alijaribu kufuata nyayo za mzee uwanjani zaidi yako?
Kakaangu alicheza kidogo. Alicheza yeye, alicheza Maumau, akaja akacheza Coast. Akaenda zake Uarabuni.
Na alikuwa anaitwa nani yeye?
Mzee Makunda.
Mzee Makunda. Ah, ndio, miaka ya 80.
Yeye ni kuanzia 90 na huko. 80 ndo alikuwa mzee Dingi huyu.
Sawa sawa. Makuzi yako wewe kisoka, nazungumzia shule na timu za watoto, ulipita wapi na wapi?
Timu yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Soweto Shooting Star ya Moshi.
Ya wapi? Moshi.
Timu yangu ya kwanza kucheza, hata kucheza kwenye ligi daraja la 4.
Ilikuwaje? Umezaliwa Tanga, Moshi tena. Baadaye ukawa huko Dar es Salaam.
Moshi ni kwa bi mkubwa.
Kwa bi mkubwa.
Bi mkubwa mzaliwa Kilimanjaro.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo kule ndo timu yangu ya kwanza hiyo. Nilicheza nayo ligi daraja la 4.
Daraja la 4. Hatimaye ukaja kucheza Dar es Salaam Forest.
Dar es Salaam nilianzia Vita ya Kinondoni.
Vita ya Kinondoni.
Kinondoni Moscow huko. Hao ndio niseme ndo walionitoa Vita.
Ndio walikutoaje?
Kwa sababu ndo timu yangu ya kwanza hapa. Na kulikuwa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Sefu Mkufu. Mimi hata mambo ya soka tena nilikuwa nishapotezea, yeye ndo alinirudisha tena uwanjani. Ndo akaja akaniona Forest, nikaenda kucheza Ilala.
Okay.
Ndo akaniona Pani. Mimi sikusumbuka sana kwa pita pita. Mwaka mmoja nimecheza Forest nikaenda Pani.
Na Pan Africa wakati unasajiliwa kocha alikuwa ni nani?
Kocha alikuwa mzaire mmoja anaitwa Mapike. Barwan Mapike nafikiri kitu kama hicho. Alikuwa kocha wa kwanza pale kumkuta pale.
Wakina Adolf pia, Adolf Richard, Juma Pondamali,
Sawa. Na kwa upande wa wachezaji, Pan Africa ilikuwa na bahati ya kuwa na wachezaji wazuri katika kipindi chake chote.
walikuwa makocha yetu pale.
Wachezaji gani ulikutana nao pale?
Nilikutana na Shaban Ramadhani, Ruben Mgaza, marehemu Peter Lupokela,
Shaban Ramadhani, Ruben Mgaza, Marehemu Peter Lupokela, gari kubwa,
Tom Mashala, kuna mtu alikuwa anaitwa Furahisha Sapi.
Thomas Mashala, Furahisha Sapi. Hivi Mashala bado yuko Indonesia sijui India?
Nafikiri sija na mawasiliano naye muda mrefu.
Ndio.
Nurdin Kasabalala,
Wengine Nurdin Kasabalala.
kina Isa Manofu,
Ndio.
walikuwa wachezaji wengi tu.
Na ulivyosajiliwa ukiwa unatokea timu ya daraja la tatu, uliingia moja kwa moja na kuanza kucheza kikosi cha kwanza au?
Mimi tulikuwa wawili ambao tulisajiliwa tumetoka daraja la tatu, mimi na huyo Furahisha. Mimi ndo nilikuwa naanzia benchi.
Ndio.
Mechi ya kwanza nafikiri na ya pili sikucheza, nilikuwa benchi. Lakini huyo mwenzangu ndo alikuwa anacheza, ambaye hata kucheza sana lakini alikuwa bonge moja midfield.
Ndio. Na ulikuchukua muda gani kuanza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kama mchezaji wa kudumu wa kikosi cha kwanza?
Sikuwa na nafasi hiyo ya kudumu kabisa kabisa, kwa sababu mara nyingi nilikuwa naingizwa, mara unaanza, lakini nilikuwa naonyesha uwezo.
Sawa sawa. Hadi unafikia wakati unaondoka Pan Africa, ulikuwa mchezaji wa vile vile kwamba unaingia ama unaanza, yani haukuwahi kuwa na namba ya kudumu kwenye kikosi cha
Mara nyingi nilikuwa naanza, baadaye nilikuwa naanza kwa sababu hata mara ya kwanza nachaguliwa timu ya taifa, nimechaguliwa nikitokea Pan Africa.
Ukitokea uko Pani. Ukiwa Pani, kati ya Simba na Yanga mwaka 94, timu ipi ulikutana nayo kwanza uwanjani? Wewe unacheza, unapangwa?
Yanga.
Yanga. Inasikia ulianza ama ulitokea benchi?
Nilianza.
Matokeo yalikuwaje?
Tuliwafunga 1-0.
Wewe binafsi performance yake ilikuwaje siku hiyo uli?
Tulicheza vizuri karibia timu nzima kwa sababu hao
Wewe binafsi performance yako, kwa sababu wewe ni mchezaji, una kiu na matarajio, unataka ucheze, uonekane, ndoto ya kwanza timu ya taifa, ulionaje pale uwanjani?
na umri ulikuwa na
Yanga ilikuwa ni timu kubwa maarufu, ina wachezaji wazuri, Premier National Team, wewe chipkizi.
yani, kwanza mimi nilikuwa napenda ile kutaka kuonyesha nilichokuwa nacho. Kwa hiyo nilikuwa na hamu pia nipewe nafasi ili niweze kuonyesha nilichokuwa nacho. Kwa hiyo lazima niwe na unakazana, unafanya jitihada, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliperform vizuri. Hata hiyo pasi ya goli nilipiga mimi.
Nani alifunga?
Tom Mashala.
Tom Mashala. Upande wako mwaka huo 94 nafikiri Kedi Mkapa alikuwa bado yupo kwenye fomu na ndio ulikutana naye. Kenny Mkapa ni mmoja kati ya mabeki ambao watu wengi wanasema alikuwa shughuli kweli kweli,
Kenny anatumia sana akili.
na nguvu pia na ubabe pia.
Kila kitu. Yani katika fullback Tanzania, mimi nafikiri fullback ile ilikuwa si mchezo.
Sawa sawa. Na mlipokutana na watani wao ilikuwaje Simba?
Simba walitufunga wao goli 1.
Goli moja. Na sikio performance yako ilikuwaje?
Halikadhalika pia ilikuwa sio mbaya, ni matokeo tu ya kimpira.
Yalikataa. Baada ya misimu miwili ukahamia Simba. Nataka kujua Simba walikupataje?
Ndio.
Pan Africa timu kama yenye kaujamaa fulani na Yanga, yani rahisi mchezaji wa kutoka Pani kwenda Yanga na watu hawawezi wakashangaa.
Yani kwa uhalisia mimi nimecheza Pani. Nimecheza Pani na Pani ilikuwa ikikutana na Yanga. Yani wanakuambia bora wafungwe na timu zote, sio Yanga.
Sio Yanga.
Yani mechi ya Yanga hata kama tulikuwa tuna ukata wa kiasi gani lazima tutakaa kambini.
Ndio.
Lakini hizi mechi nyingine zote hamna lolote tunakofanya kwamba ukae kambini sijui na nini, hamna.
Okay. Sasa Simba wao walikupataje?
Simba kuna mwandishi kipindi tuko timu ya taifa ilikuwa ni Uganda, Kuna mwandishi nilikutana naye kule, alivyoniona
Mwandishi gani huyo?
asimkumbuki jina kwa kweli. Ilikuwa ni wa Mwananchi sijui nini.
Sio Masud Sanani?
Sikumbuki kwa sababu hata tulivyorudi hapa yeye ndo aliniambia bana, nitakutafutia timu wewe uweze kukaa au ukacheza daraja la pili, kwa sababu pani ilikuwa ndo imeshuka daraja.
Inashuka daraja.
Kwa hiyo hata kocha Mzirai kaniambia atanitafutia timu. Lakini huwezi amini aliyekuja kunitafutia timu ni huyo mwandishi ale, akanipeleka Simba.
Ndio, ndio. Wakati mpo kwenye kambi ya timu ya taifa.
Tulivyorudi hapa, lakini baadaye akaenda akatuma, kipindi kile hata mawasiliano hayo ya simu za mkononi hakuna.
Ya simu hakuna.
Kwa hiyo alinitafuta mpaka akaja nyumbani.
Alikuwa Majira.
Alikuwa Majira au Mwananchi, kitu kama hicho.
Mwananchi wakati huo ilikuwa bado mwaka 94.
Ni Majira. Nani zao zilikuwa wapi pale?
Majira. Kama sikosei hiyo story, kama sikosei nafikiri ni kaka yetu Masud Sanani, nasikia ndo kutana sijui kwenye challenge sijui Uganda sijui alikuconvince bwana wewe Hatimaye ukafanikiwa kujiunga na Simba.
Ndio Uganda.
Na kwa staili ulioingia Simba ulipata hela usajili kweli? Staili ya kushikwa mkono maana yake inaitwa hiyo.
Nilipata, lakini ilikuwa mchinjo, nilisajiliwa kwa 200,000.
Mchinjo.
Tuna ahadi nyingi lakini hamna hata moja
Sawa sawa.
iliyotekelezwa.
Mwaka huo unaingia Simba, ilikuwa timu nzuri mno na wachezaji wazuri, kikosi ambacho kwa kweli kilikuwa kinafanya vizuri katika miaka hiyo. Kimetoka kushiriki fainali ya kombe la CAF mwaka 93, 94, 95, wakachukua kombe la Kagame hapa Dar es Salaam kwa performance nzuri kabisa. Kwa kweli Simba ilikuwa iko vizuri. Hebu niambie, ulikutana na wachezaji gani pale Simba?
Simba alikuwepo wachezaji wengi tu. Wengi na
Tunataka sasa utukumbushe sasa. Sisi hatujui, sisi ni watoto wa miaka ya 90 tuliozaliwa miaka ya 90.
alikuwepo Saidi Mwamba Kizota.
Mwamba Kizota naye mmeingia naye nafikiri mwaka huo ulimkuta.
Nafikiri mimi nilimkuta.
Sababu Saidi amekaa Simba msimu mmoja, mmeingia naye. Mlivyotoka kwenye challenge kule Kenya sijui.
Uganda.
Wewe ilikuwa Uganda mwaka ambao Zanzibar alikuwa bingwa. Okay, sawa. Wewe mmepishana.
Nimecheza na mimi nimecheza naye pale, nimecheza Kwa sababu hata hiyo tunachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati hapa 96, Saidi Mwamba yupo.
Umeingia yeye anatoka nafikiri. Ndio. Ndio, amecheza 95 na 96.
Ndo mashindano yangu ya kwanza kabisa ya Simba, tunacheza Simba ni hiyo ilikuwa Afrika Mashariki na Kati hapa.
Ndio.
Saidi yupo, Edward Chumila, Bita, akina Mustafa Hoza, George Masatu, Hussein Masha, Athman China, Nteze John Rungu,
Ndio. George Magere Masatu, Deo Mkuki,
George Magere Masatu, Deo, wakina
Mchunga Bakari Mandela marehemu.
Mchunga alikuwepo sawa sawa kabisa, Mameja, walikuwepo wengi, na ile timu ilikuwa si mchezo.
Timu ya taifa kina mtu ndo anaingia, kina Tigana nafikiri.
Wakina Msoma, nani Tigana pia alikuwepo, ndio. Rajabu Msoma Makwaza alikuwepo.
Rajabu Msoma ndo anaingia, kijana mdogo kwanza. Marehemu pia, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Ilikuwa Simba on fire.
Kabisa kabisa.
Mwalimu wenu alikuwa nani katika kipindi cha Popa Diki hicho?
Mwalimu alikuwa marehemu nani mzee huyu Magramu, Mansuri Magramu.
Mansur Magram, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Amina inshallah.
Akida, msimu huo mkachukua tena kombe, Simba ikachukua tena kombe la Kagame, ndo kombe la Afrika Mashariki na Kati hapa Dar es Salaam. Nakumbuka mlikuwa kwenye kundi A.
Ndio.
Kundi A kule mlipangwa na mliwafunga Small Simba 2-1, El Hilal mkawafunga 1-0, mkapigwa 1-0 na APR, mkaongoza mkaenda nusu finali mkawafunga Gor Mahia 1-0, na finali mkawapiga APR 1-0, bao la Bita John Musiba dakika za nyongeza baada ya dakika 90 kuwa bila bila.
1-0 sasa. APR. Kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Hebu nikumbushe kwa muktasari michuano, uliperform vizuri sana.
Yani ndo kwanza ilikuwa Simba ile nilipata nafasi mechi moja tu. Hiyo mechi washabiki na wapenzi ndo wakanijua.
Mechi ilikuwa ni hiyo na Al Ahly ya Sudan.
Ya Sudan.
Niliperform vizuri sana. Kapiga cross ya goli ya Saidi Mwamba, alifunga kwa kichwa nafikiri kitu kama hicho. Kumaliza hapo ndio kawa sasa ndio mara ya kwanza naingiza kwanza kwenye kikosi. Alafu nikacheza vizuri, basi ndio nikateka na watu.
Mpaka fainali.
Hata fainali nilianza nakumbuka.
Tukumbushe fainali. APR ilikuwa timu madhubuti kweli kweli.
Sana.
Na ndio walitoa Yanga ilitolewa na APR.
Sana ile.
Ndio kabisa.
APR walikuwa wazuri sana.
Kwa penati nafikiri baada ya sare hivi APR walikuwa wako vizuri mno.
Sana. Ndio timu ilikuwa inapewa nafasi kubwa kuchukua ile kombe.
Ilikuwaje ile mechi siku ile?
Mechi ilikuwa ngumu na sisi tuliingia pale kwa hari. Nashukuru nacheza mpira na wachezaji wazoefu. Kwa hiyo unacheza huku unaelekezwa. Cheza huku unaambiwa bwana fanya hivi, fanya hivi. Inakuwa ni nzuri. Alafu tulijituma, ni kujituma, kujitolea mpaka dakika 90 bila bila ile mechi.
Ndio. Ikaenda kwenye dakika za nyongeza.
Dakika za nyongeza Bita John ndo akapiga goli.
Bita John Musiba mtu mmoja alikuwa tough sana.
Ndo alikuwa striker mpya kutoka Mwanza, Pamba.
Kutoka Pamba. Wa moto moto wenyewe wanasema.
Alikuwa bado wa moto moto.
Anatafuta headline. Watu wakatafuta headline wakati huo balaa. Sawa sawa. Ghafla ukahamia Yanga kwa kishindo, usajili wako ukatangazwa kwenye kituo cha television. Ilikuwa ni usiku wa taarifa habari.
Alikuja kunioji marehemu nani huyu?
Ngayoma.
Marehemu nani huyu alikuja, alikufa wapi huko, alienda kuzika, alienda kumzika Ruge akafa na
Ephraim Kibonde ndio.
Kibonde. Alikuja kunioji nyumbani.
Ndio nataka sasa unikumbushe kwa sababu ulikuwa tayari una namba kiko Simba, ulikuwa tayari kipenzi cha mashabiki Simba, kiulaya Ulaya ile tayari jezi yako washaanza kuvaa mashabiki.
Ndio. Ndio.
Lakini ukahamia Yanga. Ilikuwaje ukaondoka Simba?
Ni maslahi ndio ilinitoa Simba kwenda upande mwingine.
Fafanua.
Kwa sababu sisi haswa underground, mchezaji unaochipukia, tulikuwa tunaminywa sana. Sijui sasa hivi ikoje, lakini zamani tulikuwa tunaminywa sana. Mimi mpaka namaliza msimu sijapata chochote.
Simba.
Chochote
Zaidi ya 200,000 uliopewa kwenye kusajili.
kabisa. Chochote. Na nilikutana na Bashiru.
Okay.
Alikuwa anataka kunisajili hivi kwa maneno tu, bana njoo uchukue fomu ninazo na nini.
Bashiri nani?
Asikumbuki yule mzee alikuwa na kivespa hivi, sijui Bashir.
Mbashiri. Mbashiri alikuwa anaitwa Mbashiri. Yupo na kivespa chake mpaka kesho. Yeye sasa alikuwa wakati huo pale kama nani Simba?
Yule alikuwa ni mpambe wa nani yule? Alikuwa katibu mkuu alafu akafariki yule.
Yeltsin.
Priva Mtema sijui sasa.
Priva Mtema. Aha. Sawa sawa. Ukatangaza kwenye TV pale taarifa habari. Nafikiri kipindi kile ndo ilikuwa mambo mageni sana.
Sana.
Simba waliipokeaje?
Kipindi kile nilikuwa sijui wameipokeaje, lakini baadaye kuna rafiki yangu mmoja hivi anasema kipindi hicho na ama yeye alikasirika sana mpaka akamkata mtu na sikio, anaitwa Deo.
Alimkata mtu sikio kivipi?
Alimkata mtu sikio na mkasi, zile hasira tu, ule utani utani na nini, akaja kutaniwa na nini.
Utani. Akida kaondoka, Akida kaondoka.
Deo Marando akamkata mtu na sikio na mkasi, lakini alikuja kuniambia baadaye,
Hakuachwa hivi hivi, lakini huwezi kumkata.
sijui sasa yaliishaje huko.
Sawa sawa. Yanga nayo pia ulikuta iko vizuri mwaka 97. Kocha alikuwa nani?
Sunday Kayuni.
Sunday Kayuni. Na kwenyewe kule ulipoingia ulianza moja kwa moja kucheza ama ilibidi Kipindi hicho kwanza tutajua wachezaji uliwakuta pale. Tukumbushe wachezaji uliwakuta.
Wachezaji wengi kina Mohamed
Ndo tukumbushe sisi hatuwajui.
Hussein, Sekilojo, Lunya, Idi Ilfosi Amlima, Sanifu Lazaro Tingisha, kina Abdu Maneno,
Amlima. Dennis Law. Peter Luis,
kina James Tungaraza, Bolizozo,
James Tungaraza marehemu. Da.
naye nilimkuta.
Vincent Peter mkuta.
Vincent Peter alikuwepo.
Peter Luis.
Peter Luis pia alikuwepo. Nimekuta Yanga pia ilikuwa na watu,
David Mjanja.
Pia alikuwepo.
Sawa. Uli penetrate na kuanza kucheza moja kwa moja.
Sikupata nafasi ya kuanza kucheza moja kwa moja kwa sababu nafikiri mwalimu aliona hakuwa katika mipangilio yake ya mechi zile za mwanzo, lakini baadaye nikawa napata nafasi.
Sawa, nakumbuka kama sikosei mechi za mwanzoni mwanzoni au sio mechi ya kwanza unapangwa dhidi ya Simba ukawatia goli. Lakini mechi mlitoa sare 1-1. Goli la Simba akafunga yule Dua Saidi yule.
Moja moja. Alifunga Athumani Machepe.
Marehemu Athmani, sawa sawa. Lakini kama pasi ilikuwa ya Dua hivi.
Nafikiri
Ile mechi 1-1 shamba la bibi.
ilikuwa 1-1. Ile nani ilipigwa kona.
Ilipigwa kona.
Ilipigwa kona, sijui ni Kenny, sijui nani alikuwa anaosha kamosha mtu.
Marehemu Machepe.
Ikamdondokea Machepe akapiga.
Athmani Machepe. Wao ile mechi wao walichomoa ama nyinyi ndio mlichomoa?
Wao ndo walichomoa, sisi ndo tulikuwa wa kwanza kufunga goli.
Wao ndio walichomoa. Sawa, mwaka 98 mkaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza Tanzania kukata tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Hebu tukumbushe kwa muktasari sana safari yenu mpaka mnafika hatua ile, mlizitoa timu zipi? Utakuwa unakumbuka kweli?
Kumbukumbu nayo. Raundi ya kwanza tulicheza na Rayon Sports nafikiri.
Mkawatoa.
Tukawatoa. Lakini
Raundi ya pili
raundi ya pili tumecheza na Kofi ya Ethiopia.
Ethiopia. Mkawatoa. Wao walikuwa wametoka kuitoa Al Ahly ya Misri ambao ndio walikuwa mabingwa wa Afrika.
Tukawatoa. Al Ahly. Zamalek nafikiri.
Al Ahly sio Zamalek.
Ni Ahly.
Ni Al Ahly ambao ndio walikuwa mabingwa watetezi.
Okay.
Watu wakasema sasa Yanga watapigwa nani kama watu wamewatoa?
Na jamaa alikuwa wazuri.
Matokeo yakawaje?
Na matokeo kwao tulitoka 2-2.
Na hapa
Hapa tukawapiga 6.
6. Yanga hii ya Jangwani ilikuwa inawafunga watu 6.
Tuliwapiga 6 wale Wahabeshi.
Ukiona Yanga sasa hivi inavyo struggle, alafu ukikumbuka Yanga yenu ilikuwa inashinda 6, unapata picha gani?
Yaani ingekuwa kipindi kile au akina Edibili sijui angewakamatia wapi. Kwa sababu kipindi hicho watu wanacheza kwa kujitolea tu, sio kwamba alikuwa kuna, kwa sababu Yanga walikuwa hamna mshahara, wanachezea, ilikuwa gate collection tu.
Kulikuwa hakuna mishahara. Na watu ndio mlikuwa mnajituma namna ile. Mliwezaje kuvumilia hiyo hali na mkatawala soka nyumbani na ugenini? Na sasa mishahara hakuna, mna familia, mna majukumu. Ndio mnatoka kuwaoa wake wazuri, mnawaacha nyumbani afu mpate mishahara. Inakuwaje?
Uzuri unajua tulikuwa na makapteni bora. Kwa hiyo wanakuwa na malengo ya mbele. Sisi tunagombania zawadi za
Za mashindano.
hatugombanii hizi posho posho, tunagombania zawadi zile ndio inaweza kufanya kitu. Wenzetu wanatuweka chini bana, sisi tufanye hivi na kuanzia mwanzo kabisa. Sisi tunataka nini? Tugombanie nini? Sio hii ya kujikimu tu, unaopata ya kujikimu.
Ndio.
Ukipata hiyo nyingine huko ndio inaweza kawa kubwa ukafanya chochote.
Na ikitokea sasa mmeshinda kama vile ile zawadi ikitoka, mnachukua wachezaji ama inaenda kwenye klabu, mnagawana na klabu, inakuwaje? Ilikuwa na
Sisi tulikuwa tunakaa na viongozi kabisa mapema. Tunakubaliana kwamba asilimia kadhaa itakuwa ya wachezaji, asilimia kadhaa itaenda.
Katika hela ya ubingwa ama ushindi. Kwa hiyo ndio kwa nawapa chachu ya kwenda kupigana.
Sana.
Sasa siku hizi kuna hela za usajili, mishahara ipo, watu hawajali, ikifungwa imefungwa timu, sijafungwa mimi akaunti yangu imesoma na nilisha saini mimi. Si ndio?
Sijui wanawaza nini.
Eti sijui. Sawa sawa. Mkamalizia baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, mkufanya vizuri. Lakini mkaenda kumalizia hasira zenu kwenye kombe la Kagame kule Uganda.
Hatufanya vizuri. Uganda.
Hebu tukumbushe kwa muktasari ile michuano nayo. Mlikuwa kundi D na Rayon Sport, timu mbili tu. Mechi ya kwanza mkawafunga 3-0, mechi ya pili wakawafungia nyinyi.
Mechi ya kwanza walitufunga wao 3.
Wewe waliwafunga nyinyi 3-0. Mechi ya pili nyinyi mkawapiga 3-0. Baadaye mkaenda robo finali na robo finali sijui
Al Ahly.
mlicheza na El Hilal mkawafunga 2-1. Magoli ya Salva na Lunyamila.
Al Ahly ndio ilikuwa robo au
Robo nusu finali ilikuwa Vitalo 3-2.
okay.
Marehemu Saidi Mwando anatokea benchi anakuja anatia bonge la goli.
Saidi Mwando.
Walikuwa new kama yeye na kina Kali Ongala
Kali kipindi hicho ndo mdogo.
na wachezaji wengine walikuwa lakini wapati nafasi kina Deongasa walikuwa wapya wapya, na mtu mmoja anaitwa Okocha Raymond Ndunguru.
Sasa.
Sawa sawa. Nusu finali mkawapiga Vita, finali na Villa tena. Hii sasa ndo mechi ambayo nataka utukumbushe kwa muhtasari.
Mechi ilikuwa ngumu sana sana sana, pita maelezo.
Ikaishia kwenye penati.
Ikaishia kwenye penati.
Peter Manyika shujaa.
Peter Manyika shujaa, na sisi lengo kubwa tulikuwa ni tuende nao kwenye matuta, tukajua kabisa kwenye matuta hawa hawachomoki.
Tutawamaliza. Kwa game plan yenu nyinyi ilikuwa ni kwenda ku defense zaidi, kutafuta matuta.
Ndio maana hata unaona tulielemewa sana ile mechi, hatukuwa na plan.
Of course ukiwacha mpira kwa wapinzani lazima uchezee wao.
Tulikuwa na plan kwamba tulikuwa na
Sawa sawa. Baada ya msimu huo mna mafanikio hayo ukapotea. Ukaenda Alhamria ya Dubai kama sikosei, wewe na Athmani Machupa.
Dubai. Ndio.
Mimi kwanza nataka uniambie connection uliipataje hii ya kwenda Dubai enzi hizo za ujima manake?
Connection, unajua wenzetu walitangulia waliokwenda huko, ndio ilikuwa kwanza wachezaji wengi wa Kitanzania tunaenda huko. Na napokuja hiyo connection pia unaficha kwanza, kwa sababu hata ukitaja unaweza ukazuia usiondoke, pamoja na kwamba ligi yetu ilikuwa ni ya ridhaa.
Usiondoke ndio.
Ilikuwa sio kwamba mtu unacheza una mkataba, ilikuwa hatuna mikataba sisi, lakini bado ilikuwa hata ukitaka kuondoka pia unazuiwa, hamna kuondoka. Kwa hiyo zinakuja, mimi nililetewa connection hiyo na Yanga Bwanga, au wenzetu walienda kucheza huko wakapata mafanikio, ndio walikuwa wanatuchukua wachezaji wengi wa Kitanzania kwenda kule.
Ndio. Ndio. Na kule mambo yalikuwaje? Mpira wa kulipwa sasa unakwenda, mpira wa mshahara. Maana kule sasa ndo mkataba unakuwa mchezaji rasmi.
Mpira, na ndo nilipoona mafanikio ya mpira, ndo nilipoona faida ya mpira. Japokuwa unaenda kucheza kwenye vilabu ambavyo sio vivyo vya hivyo vya kimaskini, lakini ulikuwa unaona faida ya mpira.
Angalau professional. Ulikuwa unalipwaje kwa mwezi kule?
Kwanza tulianza kulipwa ilikuwa ni dola 500 kama sikosei. Msimu unaofuata tukapandishiwa tukawa tunalipwa 800. Msimu unaokwenda tena tukalipwa kama 1200 kitu kama hicho.
Hela za usajili kule huwa
Zinatoka, lakini sio kubwa ya hivyo, ilikuwa zinatoka.
si haba, ukafanikiwa kuyajenga maisha ya baadaye ambayo baadaye yenyewe ndo leo.
Alhamdulillah.
Very. Mwaka 2002 ukarudi nyumbani hapa na ikaripotiwa umesaini Yanga.
Ndio.
Hata hivyo hukuwahi kuonekana Yanga.
Sikuwahi kuonekana kwa
Maana hukuwahi kuonekana tena.
nilishuka hata siku moja nikafanya mazoezi. Nilipelekwa mazoezini pale. Nikafanya fanya mazoezi, lakini sikuenda tena kwa sababu ilikuwa ni kama ahadi hewa nazo zilikuwa tuna kama yale ya mwanzo tulivyokuwa tunadanganywa.
Sawa Akida, muda umetupa mkono sana, tumalizie. Wewe umecheza mpira pani Afrika, umecheza Simba, umecheza Yanga. Wewe ni mpenzi wa timu gani?
Kiupenzi mimi ni Yanga kwa sababu ndio nilipomalizikia huko. Kwa hiyo mimi
Ni Yanga kwa sababu ulimalizia mpira Yanga, ama ulikuwa na mapenzi na Yanga tangu zamani kule Tanga?
Mi timu yangu ya kwanza kabisa kushabikia ni Coast, timu ya mzee,
Ndio.
timu ya Dingi, timu yetu ya urisi hiyo.
Ndio.
Ndio timu yangu ya kwanza kabisa kuishabikia. Lakini mimi hapa ni Yanga sasa hivi.
Yanga ambaye unaumia na unafurahi kwa ajili ya Yanga. Nikupa pole kwa sasa hivi nitakuwa nafanya jambo jema sana.
Nataniwa.
Poleni bwana, maana timu yenu sasa hivi mnachonga makabati tu.
Pole tia maji.
Na huyu ni Akida Mohamed Makunda, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye amewika Pan Africa, amewika Simba na Young Africans na kote huko ameshinda mataji. Alikuwa pia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wakati wake tangu mwaka 94 hadi mwaka 99. Nilikuwa naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Mimi ni Mahmoud Bin Zubeiry. Usiondoke, baki hapo, nitarudi muda si mrefu. Kipindi ni Sports AM hewani. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Nilikwambia usiondoke, na kwa sasa hivi basi nianze kuhabarisha machache nilionayo hapa mezani, nikianza na timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars. Jana ilikamilisha mechi zake za michuano ya UNAF kwa sare ya 1-1 na wenyeji Tunisia, uwanja wa Kram pale jijini Tunis. Nikumbushe katika mechi zake tatu zilizotangulia Twiga Stars ilishinda 7-0 dhidi ya Mauritania na 3-2 dhidi ya Algeria kabla ya kufungwa 3-2 na Morocco. Katika ligi kuu ya Tanzania bara, Simba jana waliendeleza wimbi la ushindi baada ya kuichapa timu ya Biashara United kutoka Musoma mkoani Mara huko magoli 3-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa ushindi huo uliotokana na mabao ya wachezaji wa kigeni watupu Luis Miquissone kutoka Msumbiji, Mnyarwanda mwenye asili ya Uganda Meddie Kagere Mkenya Francis Kahata. Simba inatanua uongozi wake katika ligi kuu hadi pointi 17 zaidi ya Azam FC wanaofuatia nafasi ya pili. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa jana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Waida 33 magoli ya Simba hayo. Twende.
Ndani ya 18, weka ndani kule, penalty! Mwamuzi anatafsiri ya kwamba Meddie Kagere amesukumwa ndani ya kisanduku.
Alikuwa anakwenda kwa kasi Luis Miquissone. Abdulmajid Mangalo akajitahidi kumshika, imepigwa ndefu, lakini lengo wakati anaufikiria mpira wapi aende, inaonekana nguvu kubwa ilitumika kumtoa kwenye njia, na yeye hakuwa na ajizi ya kugangamala, maana si ngongoti.
Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda. Kagere cheza mlinda mlango Mgore anakamata uzuri. Kazi mujarabu kabisa mlinda mlango.
Utulivu na umakini ameweza kumsoma Meddie Kagere, amepiga kushoto ama kulia,
Huko kwake Mohamed Hussein anawekewa Jonas Gerard Mkude, ingiza uzuri kabisa Luis, moja moja moja, anafunga kwa mara ya kwanza Luis Jose Miquissone. Luis Jose, angalia kazi ilivyokuwa.
pasi safi elekezi ya Jonas Gerard Mkude katika eneo wa Biashara United, na sio kwa jezi ya blue ya UD Songo, saizi ni jezi nyekundu ya Simba Sports.
Kagere Bull Striker ama Luis Jose Miquissone ambaye alikwenda kufanya kazi ya upekee, kontrol maridadi mno. Angalia namna ulivyotupwa na nungu nungu yule yule, kumwangalia Luis Jose.
Jonas Gerard Mkude ulikuwa tayari umekwenda katika kamba ule, ameukontrol vizuri. Meddie Kagere akaenda kuusindikiza. Kagere ukitazama ulikuwa bado hujatoka, lakini kwa tafsiri ya kwamba kuvuka mstari ni Meddie, bali kosa mkwaju wa penalty ndio ameenda kuukandamiza katika nyavu. Lakini kazi kubwa ya Luis Miquissone ambaye mikimbio yake imekuwa ni hatari sana katika
Novatus 2-1. Novatus Dismas Mishori bado anarudisha Biashara United Mara katika ule msako wa nyani. Alikwenda Aishi Salum Manula, Akacheza akashindwa kurudi moja kwa moja. Angalia namna ambavyo utulivu uliokuwepo murwa kabisa wa Novatus Dismas.
Utulivu Atupele Green Jackson akaiweka vizuri kwa Novatus Dismas ambaye alikuwa amesogea kabisa eneo la karibu, akaisitisha ile safari ya Aishi Salum Manula. Clean sheet kutoka Singida.
JM20 skipper John Raphael Bocco anajitanua kweli kweli. Haya, Kahata anafanya nini? Kahata anamwekea tena Bocco ndani ya kisanduku, Bocco akiwa anatoka na ule mpira. Kahata Nyambura anawekea tena Kahata, Kahata! Wow! Anaweka uongozi wa goli la tatu kwa Simba. Ilichezwa nipe nikupe, nipe nikupe Mwayego. Mwisho wa siku angalia mambo hayo, twa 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 twa. Burudani juu ya burudani. Hao goli la tatu, Francis Kahata Nyambura. Angalia alivyokuwa anagonga gonga yeye na wachezaji wenzio wa Simba.
Pasi ya Chama ni kama elekezi hivi, asisti murua kabisa ndani ya 18. Mwasote alitaka kufika lakini akaogopa kuteguka nyonga, akakutana macho kwa macho na Dani Mgore. Nyakati hii akaupresi mpira kwa chini kabisa, anatanua uongozi kwa Simba Sports Club, bao lake la 4.
Pale uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, bao pekee la nahodha na mshambuliaji Reliant Lusajo likaipa Namungo FC ushindi wa 1-0 dhidi ya Azam kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara uliofanyika jioni ya jana. Mechi nyingine za ligi kuu jana, Mbeya City ilichapa Mtibwa Sugar 1-0, Polisi Tanzania ikaipiga 3-1 Ruvu Shooting, JKT wakaichapa 1-0 Kagera Sugar na Ndanda wakaichapa 2-1 KMC, wakati Mwadui FC walichomoza na ushindi ugenini wa 2-1 dhidi ya wenyeji Mbao FC ambao jazi lao kwa sasa lina yumba yumba, linapepesuka. Wakati huo huo, vinara vigogo wengine nchini Yanga leo wanateremka uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kumenyana na wenyeji Coastal Union katika michezo mwingine katika mchezo mmoja kati ya mitatu ya ligi kuu hivi leo. Michezo mingine ni Alliance na Singida United na Tanzania Prison dhidi ya Lipuli, mechi zote zikianza saa 10 jioni. Hebu tumsikilize Charles Boniface Mkwasa, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga akizungumza kuelekea mchezo wa leo.
Maandalizi yamekuwa yakiendelea na tumeweza kufika mapema toka siku ya Jumatano tuko hapa na tumekuwa tukifanya mazoezi, na kwa ujumla wake ni kwamba mazoezi ya mwisho ndio tumemaliza muda sio mrefu. Kwa hiyo mpaka sasa hali sio mbaya, pepo tu kidogo na hali ya kawaida. Nadhani tuko tayari kwa ajili ya kupambana. Yeah, kwanza tunaheshimu timu ya Coastal Union, timu ambayo ina vijana na chipukizi wengi, wanacheza kwa kujituma na wako nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa wazuri na watatupa changamoto, lakini sisi kutokana na experience yetu na brand yetu nafikiri kwamba tuko vizuri na tutajitahidi kuweza kupata matokeo mazuri. Tumekuwa tukipata matokeo mazuri hapa toka wakati mimi nacheza, tulikuwa tukiwafunga funga na mimi nilikuwa nafunga magoli hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuwafunga Coast ni kitu cha kawaida. Sema tu sasa kwa sababu wamepata confidence na wamecheza wameshinda mechi nyingi, na mechi ya mwisho nakumbuka wamecheza wamefungwa, kwa hiyo watakuja wakali kidogo. Kwa hiyo kwa mtazamo tu wa kawaida inaonekana kama mechi itakuwa ngumu. Maandalizi yamekuwa yakiendelea na
Naam. Kwa hapa studio ninaye rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Phares Magesa tayari kuzungumzia mambo mbalimbali juu ya mchezo huo. Naam, President, karibu sana bwana.
Asante sana. Shukrani.
Tufahamishe kwa sasa mna program gani kwenye mpira wa kikapu ambayo ipo inaendelea inakaribia kuja?
Asante. Sasa hivi tunakaribia kuanza msimu wetu mpya wa ligi za mpira wa kikapu Tanzania, ambapo kuanzia wiki ijayo kutakuwa na ligi za mikoa zinaanza. Mfumo wetu wa kucheza ligi za kikapu unaanzia kwenye ligi za mikoa tunaita RBA, Regional Basketball Association, zinakuwa na ligi zao za mikoa. Kutoka hapo tunakwenda kwenye ligi za kanda tunaita Zonal NBL, alafu tunakwenda NBL Playoff, yani ligi ya taifa ya kikapu.
Kwa hiyo ndio mfumo wetu wa uendeshaji wa ligi unafanyika ya kikapu Tanzania. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tuko nalo kwa sasa hivi. Na baada ya hapo, katikati hapo tutakuwa na matayarisho kwa timu zetu za vijana za under 18 ambazo pia za taifa zitajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya kufuzu kwenda katika mashindano ya kombe la Afrika. Kwa hiyo hayo ndio matukio ambayo yako mbele yetu kwa mchezo wa kikapu nchini Tanzania.
Sawa. Mmekuwa na ushirikiano wa karibu na NBA, kuna NBA Afrika sasa na nini, na huku na kwenyewe tutarajie kitu gani siku za karibuni?
Asante. Ni kweli tuna ushirikiano mzuri na NBA, na kupitia ushirikiano wetu na NBA tumeweza tuna Junior NBA program ambayo tunaiendesha hapa Tanzania. Na ligi ile, mashindano yale yanaendeshwa kwa mafanikio makubwa. Yalianza na vijana takriban 350 mpaka 450, sasa hivi imefika 1400 hivi. Kwa hiyo inaenda kwa mafanikio. Na ni program ya vijana. Lakini pia kupitia ushirikiano ule tunapata vifaa vya michezo, mipira na jezi na kadhalika. Lakini pia tunapitia ushirikiano huo tunaweza kushiriki katika Basketball Without Border Camp ambayo ni kwa ajili ya vijana, NBA Academy ni mambo ambayo tunashiriki. Lakini kama unafahamu, NBA na FIBA Africa, yani shirikisho la mpira kikapu barani Afrika, tumeingia ushirikiano pia, na kupitia ushirikiano huo imeanzishwa ligi ya kikapu ya mpira wa kikapu ya Afrika inaitwa Basketball Africa League, ambayo ni timu zile ambazo zinafanya ni mabingwa sasa. Hii tumezungumza mfumo wetu wa ligi unaanzia RBA tunakwenda Zone NBL, baada ya NBL bingwa akipatikana sasa anaenda kucheza katika hiyo Basketball Africa League ambayo ni mashindano makubwa sana na ni ushirikiano pekee ambao NBA wanao nje ya Marekani kwa sasa hivi.
Mashindano ya Afrika.
Ni Afrika pekee ndio tumepata bahati hiyo. Kwa hiyo no, yamekwisha mwaka jana yalifanyika na JKT ilishiriki na qualifier zake zilifanyika hapa Dar es Salaam, na JKT ikafuzu kwenda raundi ya pili, kaenda Kigali.
Yatafanyika kwa mara ya kwanza lini? Na timu ipi ilishiriki ya kwetu mara ya kwanza? JKT ilishiriki.
Bahati mbaya haikufanikiwa kwenda raundi ya mwisho, lakini imefanya vizuri timu yetu ya JKT ambayo ndio mabingwa wa Tanzania, na tulipata mfungaji bora Afrika nzima anatoka Tanzania, Baraka Sadiki.
Ala. Okay.
Lakini second in assist pia anatoka Tanzania, Mshana.
Ndio.
Kwa hiyo mafanikio yapo. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia, na mwaka huu pia bingwa wa sasa hivi ni JKT. Kwa hiyo ndio anatetea ubingwa katika hii ligi inayoanza sasa ya RBA next week, ambaye tunataraji mwaka huu pia atatuwakilisha katika Basketball Africa League. Kwa hiyo mimi kama rais, wito wangu ni kwamba katika hizi ligi zinazoanza sasa hivi, kwanza vilabu vijiandae vizuri na mikoa ihakikishe inacheza ligi zao vizuri, kwa sababu tunaenda kutafuta bingwa ambaye atatuwakilisha kwenye 2021 Basketball Africa League. Na hii ligi ina fedha nyingi, timu zinalipwa, wachezaji wanalipwa, na ukifanikiwa kufika ngazi ya mbele unalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo ni ligi ambayo inakuja kukomboa mchezo wa kikapu barani Afrika.
Fainali zijazo za Africa Basketball League itafanyika wapi?
Zitafanyika Kigali, Rwanda. Kuanzia semifinal zitafanyika Kigali mpaka finali. Na kuanzia mwezi Machi hapa ile timu ambazo zimefika hatua ya mwisho ambazo ni 12 ndio zinaanza mashindano. Kwa hiyo watashindana kuanzia mwezi Machi na itamalizika kipindi ambapo NBA inamalizika kule. Kwa hiyo baada ya hapo wanakwenda Kigali, Rwanda kuanzia semifinal mpaka final. Kwa hiyo hiyo raundi ya mwisho ndio timu yetu ili haikuweza kufuzu, lakini tuliweza raundi ya kwanza, tumekwenda raundi ya pili, tumekwenda vizuri. Kwa hiyo katika timu za taifa tulikuwa na mashindano yalifanyika Januari Nairobi, Kenya, ya kufuzu na kwenda katika kombe la Afrika.
Katika timu za taifa?
Bahati mbaya timu yetu, no, ni senior team.
Junior au senior?
Tulikwenda Nairobi, Kenya Januari 14 mpaka 18, tulikuwa na mashindano ya kufuzu. Bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kupata nafasi hiyo, wenzetu Kenya walifanikiwa. Kwa hiyo lakini vijana walijitahidi na walifanya vizuri.
Tuna timu ya taifa strong.
Ndio tuko katika kuitengeneza na tunakwenda vizuri.
Tuna wachezaji wangapi wanasema wanaocheza nje ambao huwa tunawaita kwenye timu yetu?
Wachezaji wanaocheza nje wako wengi, isipokuwa kuwaita sasa inategemea na uwezo kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo lakini wako wengi wengi. Tuna wachezaji wanacheza Seychelles, tuna wachezaji Philippines, Uganda, tuna wachezaji karibu 5 6 top players wa Uganda wengi wanatoka Tanzania. Marekani tunao, Canada tunao, kwa hiyo
Marekani tuna watu wangapi?
wako wengi, kuna Hashimu, kina Mudrik, Mudrikat na wengine wengi. Kwa hiyo tuna
Wanacheza ligi za chini lakini.
Yes, chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Ashimu anacheza chini ya NBA, lakini wengine wanacheza katika college level, wote waliobaki in college level wanakwenda vizuri kwa kweli, wanaendelea vizuri na lakini pia tumepeleka vijana, tuna programu yetu ya vijana ya tunawapeleka, tuna vijana takriban 6 wako Marekani pia katika level ya high school na college, ambao ni vijana kabisa, tumewapeleka wakiwa under 18, wengine under 21.
Huyu Mudrik college level, Na mnafuatilia maendeleo yao. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni matarajio yetu ndani ya miaka miwili mitatu nao watakuwa vizuri sana na watatuwakilisha vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Phares Magesa.
Kwa hiyo
Nafikiri umekuja kutupa kitu kuhusu basketball. Tuondokane na mfumo wa soka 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 tu. Angalau leo wadau wa sports wamesikia kuhusu basketball. Na ndio bora tukizungumza kuhusu netball hapa na ngumi, kwa hivyo maana halisi ya sports inakamilishwa namna hii.
asante na nichukue tu nafasi kukaribisha, tunahitaji zaidi ni wafadhili kwa kweli, wajitokeze kufadhili michezo yetu ya kikapu kuanzia ngazi ya vilabu, ligi zetu za mikoa na mpaka ngazi ya taifa.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio, ndio. Mnaandika barua, mnapeleka proposal zenye mashiko.
Proposals zinakwenda, lakini mimi kama rais nitoe wito tu kwamba hata vilabu vitakapokwenda kuomba basi wafadhili wajitokeze kufadhili ligi zetu.
Ndio, ndio, sawa sawa. Naam. Ndio, ndio, ndio. Sawa jamani, wafadhili, wadau, tunaomba mje na kwenye mpira wa kikapu, sio soka tu. Naam, nilikuwa na Phares Magesa hapo kwa dakika kadha kuzungumza naye juu ya maendeleo ya mpira wa kikapu, nikiagana naye namna hiyo. Nashukuru sana Phares Magesa.
Asante sana, shukrani.
Naam. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana alicheza kwa dakika zote 90 Aston Villa ikichapwa 2-0 na Southampton, mabao ya Shane Long dakika ya 8 na Stuart Armstrong dakika ya 90 na uwanja wa St Mary's. Matokeo hayo ni mabaya kwa kikosi cha Dean Smith, kwani kinabaki nafasi ya 17 na pointi zake 25 za mechi 27, kikwazidi pointi moja moja wote West Ham na Watford wanaofuatia mbele ya Norwich City wanaoshika mkia wakiwa na pointi 18 za mechi 26. Nikumbushe, mwisho wa msimu timu tatu zitaipa mkono wa kwaheri ligi kuu ya England. Unaweza kuona shughuli ambayo inamkabili Samatta kuhakikisha kwamba anabaki ligi kuu ya England na timu yake msimu ujao. Na timu ya Chelsea jana imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tottenham Hotspur kwenye ligi kuu ya England uwanja wa Stamford Bridge jijini London. Mabao ya Chelsea yalifungwa na Olivier Giroud dakika ya 15 na Marcos Alonso dakika ya 48 kabla ya Antonio Rudiger kujifunga dakika ya 89 kuwapatia Spurs bao la kufutia machozi. Na bao pekee la Gabriel Jesus dakika ya 80 jana litosha kuipa Manchester City ushindi wa 1-0 ugenini dhidi ya wenyeji Leicester City kwenye mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa King Power. Sergio Aguero alikosa penalti kwenye mchezo huo ambayo iliokolewa na Kasper Schmeichel, wakati Leicester City walilalamika kunyimwa penalti mbili kwenye mchezo huo. Na ligi kuu ya England inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi nyingine tatu ikiwemo Manchester United kuwakaribisha Watford kuanzia saa 11 jioni uwanja wa Old Trafford. Wolverhampton Wanderers watakuwa wenyeji wa Norwich City saa 11 kadhalika, na Arsenal watawakaribisha Everton kuanzia saa 1:30 usiku. Katika La Liga jana, nahodha Lionel Messi alifunga mabao 4 dakika za 14, 37, 40 na 87, Barcelona ikiibuka na ushindi wa 5-0 dhidi ya Eibar kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Camp Nou, bao lingine likifungwa na Ata dakika ya 89. Kwa ushindi huo kikosi cha Quique Setien kinafikisha pointi 55 katika mchezo wa 23 na kurejea kileleni mwa La Liga sasa kikiwazidi pointi 2 mahasimu Real Madrid ambao usiku wa jana walichapa 1-0 na Levante. Katika ndondi, mabondia Tyson Fury na Deontay Wilder asubuhi ya leo wanapanda ulingoni. Nafikiri ni mida hii, sijui mambo yakoje huko, kama pambano limekushaanza tayari, muda umekwenda, tayari ni saa 2. Nafikiri huu ndo muda ambao tunazidi kufuatilia matokeo, atakapokuwa tayari tutawajulisha, lakini mababe yao ama watakuwa wanasubiri kupanda ulingoni ama watakuwa wako ulingoni kwa sasa hivi au wameshapanda ulingoni. Timu yetu ya sports huko nyuma itatutumia matokeo muda si mrefu. Wakati huu mimi sasa naungana na wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala tulionayo mezani hii leo tarehe 23. Ndugu zangu, habari zenu?
Nzuri.
Safi. Salama kabisa. Bwana, kitu cha kwanza bwana, leo ni ligi kuu ya Tanzania bara. Simba jana wameendeleza moto ambao tulizungumza na wenzangu hapa kina Mbwaduke jana. Wakawa kama hawakubali kubali hivi. Mimi nasema watakubali tu kwamba Simba Simba ni habari nyingine. Ramadhani, salama ndugu yangu.
Yes. Safi, kwema.
Dua Saidi, mechi ilikuwaje jana? Simba anapata ushindi kwa mara kwanza baada ya muda mrefu, Simba anapata ushindi comfortable, anasema comfortable win.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani. Tuliona vipaji vya wachezaji ambao tunategemea wengine wanaweza kaja kulisaidia taifa. Na tukaona performance nzuri ya
Kina Miquissone watakuja kusaidia taifa baadaye.
Sio Miquissone. Mimi sijachukulia kwa upande,
Vipaji vipi ulivyoviona?
Azungumzia biashara.
sijachukulia kwa,
Dua, ukisema tuliona vipaji, wafungaji wa magoli wote jana wageni. Assist ni tayari mtu ambaye anasaidia taifa siku nyingi, Jonas Mkude katoa. Sasa wewe uliona vipaji vipi vingine?
nimekwambia nimeona vipaji kwa upande wa biashara. Kuna mtoto mmoja anacheza midfield, alikuwa na jezi namba, kavaa jezi namba 40.
Hapo sasa umeelewa, umeeleweka. Hapo umeeleweka. Nifikiri Simba kuna vipaji vya kusaidia taifa baadaye.
Siwezi kuchukulia mchezaji wa nje akaja kucheza timu yetu ya taifa. Nimesema kuna vipaji ambavyo nimeviona. Kuna midfield yule ambaye amechezea biashara, kavaa jezi namba 40.
Ndio. Namba ngapi? Namba 40.
Nimeambiwa ni mzao wa Azam, alitokea Azam.
Wako academy
Damas Novatus.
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 wako academy inatoa watu. Azam inalisha nchi nzima.
Na ni wa Azam
Azam inalisha nchi nzima academy ile Azam yani.
Basi yule mchezaji atakuja kuwa mchezaji mzuri sana.
Sawa sawa.
Kaperform vizuri kwa mechi ya jana.
Sawa sawa. Mkala, nani alikuwa man of the match jana?
Naam.
Tuende kwenye entertainment sasa jana. Ukiangalia Miquissone, ukiangalia Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, huku na kwenyewe katika safu ya ulinzi wao ametulia sana. Aishi Manula kama sio kuconcede ile goli naye alijaribiwa jaribiwa. Shomari Kapombe, naona kila mchezaji za Simba jana alikuwa anacheza vizuri.
Shabalala.
Yeah.
Hebu niambie nani alikuwa man of the match kwako?
Bila shaka ni Luis Miquissone
Kwa nini? Kwa nini?
kutokana na jinsi ambavyo alicheza, ameassist goli, amefunga goli, amehusika hata kwenye build up la goli la tatu. Kwa hiyo man of the match lazima awe yeye.
Nashukuru Rama Mbwaduke kwa ushindi
Yeah.
Ndio.
huo. Ubingwa bado unashindaniwa nchi hii.
Mimi ninavyoona kwa mpaka kufikia jana ushindani hakuna.
Tushafunga masuala ya ubingwa.
Nilishasema jana Simba wana ligi yao kwa sababu kwa kasi wanaoenda nayo Simba sasa watafikisha pointi 100. Wakati kwa kasi wanaoenda wapinzani wao kama Azam, kwa kasi wanaoenda nayo kufikia jana watafikisha pointi 71. Yanga kabla ya mechi ya leo kwa kasi walionayo sasa watafikisha pointi 72. Mimi hivi vipimo navifanyia kwa performance kwa sababu Simba sasa hivi wana pointi 62 kati ya pointi 72. Kwa hiyo ukiiweka katika performance inakuwa 85%. Sasa 85% ya pointi 114 ni 100.
Ndio.
Umeshaona? Kwa kasi wanaoenda nayo. Lakini kwa Yanga mpaka sasa 63%. Ndio maana nimezifanya vile wakienda kwa kasi walionayo, maana yake hapo tayari ushaona gap kubwa.
Sawa.
Lakini sio hilo tu. Ningependa kuchangia pia ulichosema jana. Jana Simba man of the match to me kama alivyosema Mkala ni Miquissone, lakini kiufupi utatu wa Miquissone, Kahata, Chama uliwavuruga sana biashara. Walikuja na plani nzuri, walionekana kabisa.
Wape salamu.
Sasa unamchokoza Nuga
Wape salamu.
mimi sishiriki ugomvi wako. Lakini ni hilo, Simba wako vizuri na anajivunia na kocha Venjabrok, huwezi amini.
Unajua sasa hivi slogan ya Simba ni nini? Wanasema hawaongei. Wameamua kufunga midomo.
Anafanya hivi, anafunga mdomo. Kweli jana ni kweli, na jana
Wanaacha mpira uongee. Na imesaidia sana. Mwisho wa siku mpira unacheza uwanjani, leta bla bla, utapiga kelele, utafanya propaganda, hazisaidii. Tengeneza timu, sajili wachezaji wazuri walio tayari kuitumikia timu.
ni kweli. Yeah.
Umeona bwana.
Lakini
Lakini dili dili unapiga, unaleta mtu, unasema apewe muda.
Tutapata matokeo.
alafu kilichobeba zaidi, unajue timu ilifanya vizuri, unaweza mkatumia formation yote, kuna mambo matatu. Kwanza kujituma, pili nidhamu, tatu uwezo binafsi wa kila mchezaji. Sasa Simba jana kwenye nidhamu inathibitika kwa idadi ya mashuti waliopiga. Simba jana wamepiga mashuti mengi on target kuliko off target, kuonyesha watu wana nidhamu, hawajipigii tu. Shot on target 7, off target 5. Ubora wamepossess kwa 61% dhidi ya wapinzani wao. Kwa hiyo inadhihirisha ubora. Kujituma kunadhihirishwa na idadi ya kadi za, kunadhihirishwa na idadi ya faulo. Yaani Simba ilipossess sana ikapiga mashuti mengi on target, lakini ndio longoza kwa faulo. Maana yake watu walikuwa aggressive katika kupora mipira kwa wapinzani. Wacheza faulo 13 dhidi ya 10 za biashara.
Sawa Ramadhani, nakushukuru sana.
Wako vizuri.
Dua Saidi, bao pekee la nahodha na mshambuliaji Reliant Lusajo dakika ya 60 likaipa Namungo ushindi wa 1-0 dhidi ya Azam kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu. Najua huyu Lusajo ni chimbuko la Yanga B.
Sijui kama mnafahamu hichi kitu.
Yes.
Ndio.
Na aliwahi kuwepo kwenye kikosi A.
Ni kama kina Mhilu wote Yanga B, na mtoto Saidi Musa yuko Lipuli Yanga B. Yanga na yenyewe bado inaendelea kuproduce Vizuri sana.
Yeah.
Nini siri ya ushindi wa Namungo jana Dua Saidi?
Siri ya ushindi wa Namungo ni kujituma. Kujituma, na siku zote bwana, timu inapocheza nyumbani huwa ina matokeo mazuri kutokana na kuto kuwaangusha wapenzi wao. Na ni goli zuri ambalo hata yule goalkeeper pamoja na kuwa na kipa ni wa kulipwa, kwa kipa yote ile goli huwezi ukadaka. Kwa sababu ule mpira ulivyokuja yule mtu aliunganisha vile vile bila mpira kutua. Wakati yule nani anatoka na yule naye anaunganisha. Kwa hiyo ni goli, hata yeye mwenyewe umeona goli baada ya kuingia akachukua ule mpira akaupiga kwenye wavu. Yaani ni kitu ambacho kwa hasira yani.
Hasira. Lakini yule ndo vile vile alivyo. Sijui anaitwaje watu wa vile.
Umeona kitu hicho?
Usiseme. Sawa. Mkala, Azam FC ulivyoona jana mipango yao ilikwamia wapi?
Naam. Nashindwa kuelewa kwa nini hii hali imeanza kujirudia. Maana mwanzo tulikuwa tumewazungumzia Azam tukawa criticize hapa wakabadilika kidogo, lakini naona wamerudi tena kwenye trend ile ile, wanapoteza mpira, wanapoteza games. Jana nilichoona ni kwamba walishindwa kabisa kutengeneza clear cut chances za kuweza wao kupata magoli. Kwa hiyo mwishoni, yani mchezo jana kwa kweli first half tuseme mpaka dakika 60 mchezo haukuwa mzuri sana, haukuwa wa kuvutia. Nafikiri ilikuwa tu mbinu zilitawala sana, kwa hiyo ikapelekea kwamba mchezo ukawa boring, yani ukawa hauna msisimko kwa dakika 60 hivi za kwanza. Lakini baada ya dakika hizo 60 kidogo nikaona Namungo sasa wamebadilika, wanaanza kucheza, kwa sababu nilitegemea kuona burudani safi sana ya mpira wa miguu, lakini ndo hivyo, baada dakika ya 60 mpira ukabadilika na ilitokea kuwa pasi ya wanasema extraordinary pass kutoka kwa Lucas Kikoti kwenda kwa Lusajo, na huwezi kumlaumu mtu yote kwa kweli. Yeah.
Sawa, nashukuru sana Mkala. Rama, na Yanga na Namungo trend yake, alafu na Yanga na Polisi Tanzania trend yake.
Yes. Ndio.
Na hizi ndio timu ambazo zimepanda ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Zinakupa picha gani?
Kinachoiona Namungo kikubwa ni baadhi wachezaji wao wengi walikaa pamoja muda mrefu tangu wako daraja la kwanza, lakini pia na ingizo lao kwa maana wale wapya wapya waliowaweka bila shaka akiwemo kina Blaze pamoja na hata kocha wao huyu Ikimana ameleta kitu fulani hivi, wanacheza kuna kitu wanaita objective football.
Hitimana.
Unalenga, unacheza kwa lengo fulani na unalisimamia. Hata jana ndicho kilicho, kwa sababu jana anasema Mkala hapa mpaka dakika ya ngapi sijui anaona mpira hauvutiwi. Kwa sababu wale walikuja wanajua Azam kwa nature yao ya uchezaji. Katikati pale ukizubaa wanakufunika alafu wanapata matokeo wanayotaka. Sasa wale walikuwa wanafanya vurugu. Vurugu, hamna mpira mtamu, vurugu vurugu kiasi kwamba hata Azam pale wanapofika kwenye final third ya Namungo pale wao wanakuwa wengi pale. Panakuwa na vurugu vurugu. Kwa hiyo hata zile nafasi nafasi walizipata Azam mwanzo mwanzo, huwezi kuwalaumu kwa sababu kila mtu anapotaka kupiga kuna mwili, kuna mtu. Baadaye ndo wanakuja kutulia, na hasa baada ya lile goli ambalo limetokana na defensive, wanaita defensive splitting pass. Pasi mpasuo inawaruka watu wanapiga sana wale maarufu kina Xavi kina Iniesta. Ndicho alichokifanya jana Luka Kikoti, kamkuta Lusajo aliunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo Namungo anaenda vizuri, lakini kingine Azam nao wajifunze technically, logistically.
Sawa.
Wamefika mapema Lindi baada ya kutoka Mtwara. Hawakwenda Namungo kwa namna wanaijua wenyewe. Wakawa Lindi. Kwa matokeo yake jana wameenda siku ya mechi. Kiufundi ili mimi nina shaka nalo kwa sababu kama unatoka safari japo fupi kwenye gari alafu mnafika mnacheza, kama mlikuwa mna uwezo wa kufika mapema, siku nyingine wajipange. Ili mimi binafsi naona hii nayo inachangia kiasi fulani.
Sawa, nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Ligi inaendelea leo na vigogo Yanga anateremka uwanja Mkwakwani pale Tanga na Coast na ambayo na yenyewe ni ya moto moto. Tarajie nini pale Mkwakwani Dua leo? Umecheza Mkwakwani wewe pale.
Tutarajie bwana, mechi itakuwa ni ngumu. Lakini kwa nawapa nafasi Coast kwa jinsi ya walivyoperform katika hizi mechi zilizopita na wapo vizuri.
Na wako vizuri.
Kwa hiyo Yanga wajipange.
Na wana watu, kuna mtu anaitwa Mudathiri, kuna mtu anaitwa yule Ayubu Lianga, alafu kuna wana watu, Coast wako vizuri.
Ndio maana nimekuambia Yanga wajipange.
Mkala.
Wasiende kwa kutumia jina.
Ya game itakuwa ngumu. Mi naweza kuona matokeo ya sare.
Unaweza kuona matokeo kwa sababu Coast wametoka kupoteza, Yanga watakuwa
Unajua Coast hata wakiwaga wabovu wanafungwa sijui nani na Yanga huku, lakini wakiendaga kule Yanga wenyewe wanashughulika.
Wanakaa
Unajua hicho kitu?
Najua.
Kuna ule mwaka Yanga walifunga Coast goli 8 hapa, lakini kule ndo refa aliwabeba Yanga wazi wazi, ndo lilichwaga goli la mkono, si ndo mwaka ule?
Yeah.
sasa
Yaani Coast wa pale Mkwakwani pale, yani sijui wanatiwaga nini sijui pale.
wafunga fanye shughuli.
Eh? Ingawa jana msemaji jana kasema point 3.
Yeah. Kasemaje?
Wape sala.
Wape salamu.
Yeah, mi nafikiri itakuwa watatoshana nguvu, itakuwa sare.
Sawa. Azam Sports 2 ndo shuhuda atakayetuletea burudani hii live kutoka Mkwakwani Tanga saa 10 jioni. Kwa hivyo pendwa mtazamaji wa Azam TV, mwambie na mwenzako kwamba burudani ya mchezo kati ya Coast na Yanga itakuwa live Azam Sports 2 saa 10 kamili. Rama Mbwaduke, Coast na Yanga.
Ni bonge la mechi kwa sababu ni watu ambao katika mechi hii inawafanya wapate pa kupumua kuelekea mechi nyingine zinazofuata. Kocha Luke, hii ni nafasi yake ya kurekebisha mambo. Unajua Yanga katika msimu huu wa makocha watatu, performance zao, Zahera amecheza mechi 4, kashinda 2, sare 1, kafungwa 1, performance ya 58%. Mkwasa kacheza mechi 8. Katika mechi 8 ya mwisho ilikuwa dhidi ya Simba ya 2-2. Ameshinda 5, sare 3, performance 75%. Luke kacheza mechi 9, kashinda 4, kapigwa 2, sare 3, 55%. Kwa hiyo ukiwataja makocha watatu hao, unaona Mkwasa na image top. Ndo unaona mwisho wake kumbe ndo angefaa kimahesabu kwenye takwimu sasa, kwamba hata wale wachezaji walikuwa wanaonekana vimeo, yeye ndo ana performance nzuri kuliko hawa kina Morrison wakali kina Nchimbi, lakini kocha performance 55%. Sasa ni nafasi yake ya kujirekebisha. Lakini Coast wana tabia kitaalamu kwenye masuala ya fizikia wanaita sinusoidal structure. Wakishinda leo, inayokuja wana sare au wanapigwa. Wanashinda, kwa hiyo inaenda juu inaenda chini. Tarehe 4 mwezi huu Coast walitoa sare na JKT. Tarehe 8 wakashinda dhidi ya Polisi. Tarehe 12 wakaja wakatoa sare. Tarehe 15 wakaja wakaifunga Azam. Imekuja na Ruvu Shooting tarehe 20 sikumbuki tarehe ngapi, wamekula 2-1. Sasa wako na Yanga. Kwa hiyo ule mtendo wao wa kupanda kushuka kupanda kushuka, imefika zamu ya kupanda.
Leo wanapanda.
Na Yanga kwa hiyo
Mtaalamu huyo ndo mzee wa data Mbwaduke. Aongee hivi hivi, mjiandae kisaikolojia. Leo siku ya Coast kupanda.
mechi itakuwa tamu sana, tamu sana.
Akida kalisikia nafikiri. Sawa sawa. Bwana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imempeleka kamati ya nidhamu kiungo mgana wa Yanga Bernard Morrison kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Prisons Jeremia Juma Mgunda kwenye mchezo baina ya timu hizo Februari 15 uwanja wa Taifa. Hakuna shaka juu ya hili tukio ambalo lilionekana, lakini kumekuwa kuna maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii kutwa nzima ya jana. Wanasema hii kamati vipi, mbona mambo mengine inayafumbia macho? Wanasema Segi wa Pascal alimpiga Nchimbi, Meddie Kagere alimpiga mchezaji wa Prison, Lamine Moro alimpiga mchezaji wa Mbeya City, mbona hawa wachezaji hawa hawajachukuliwa hatua? Lakini hili la huyu Morrison amekuwa na bahati mbaya gani anachukuliwa hatua haraka haraka? Naanza na wewe Dua bin Said, ni kweli kuna baadhi ya matukio machoni kwa kamati hii ya usimamizi wa ligi huwa hayaonekani, lakini mengine yanaonekana, Dua?
Mimi naweza kusema yote yanaonekana, lakini kuna kitu ambacho kimetokea muda si mrefu katika hizi siku za karibuni kutokana na matokeo ya marefa uwanjani. Ndio yameamsha hali ya hata ili tukio la juzi kufanyiwa wepesi, yani lisichukue muda. Lakini huko nyuma kuna matokeo yametokea kama haya, mimi naweza kusema. Lakini hili la juzi kwa sababu bado lina moto moto, ndio linaipelekea kwenye msukumo wa kutaka maamuzi ya haraka yachukuliwe. Nataka kusema labda kama wenzetu juzi imetokea Zanzibar, kuna kocha mmoja kafanya vitu vya ajabu. Hakuchelewa kutoa maamuzi. Kafanya jioni, watu asubuhi wametangaza tu bwana, kutokana na tendo ulilofanya inabidi uchukue miezi 6, faini 500,000 na bado kuna uangalizi. Kwa maana hiyo haya matukio yanapotokea yasichukue muda kuyatolea maamuzi. Yanawapa watu mambo mengine ya kuongea ambayo si mazuri yani. Kwa sababu kuna kamati zipo ambazo zinatakiwa zitoe.
Kuna mtu ananiandikia message anasema jana Jonas Mkude kampiga kiwiko mchezaji wa Biashara, tuone
Yes.
Mkude kapiga mtu jana?
Ndio.
Is it true?
Yes.
Hatujaona hiyo clip hiyo.
Off the ball. No, wameonyesha, mimi nimeona.
Azam TV umeonyesha?
Yes.
Dua, uliona hicho kiwiko?
Mimi sikuona kiko, niliona kuna mpira, kuna mtu aliuchukua wakati foul refa akashapiga filimbi, akawa anaenda nao akaurusha ule mpira huku kampiga mtu usoni, kitu kama hicho.
Alirusha nani? Mtu wa mchezaji wa timu gani?
Hapana, hapana, sio ya.
Alirusha wa Simba.
Nafikiri sio nani, sio tukio hilo.
Hilo tukio lingine, yani off the ball akamtandika mtu.
Kama huyu kama Morrison.
Like huyo mtu alimprovoke Mkude. Mkude akaretaliate kwa lakini off the ball.
Ile
Anyway, tuendelee na mjadala huu. Ni kwamba it's like kuna malalamiko ya upande mmoja, unaona kama wao hawatendewi haki. Kuna kitu kama hicho. Na in fact ni Yanga ndo wanaolialia. Pamoja na matokeo mabaya uwanjani, performance yao mbovu, mwisho wa siku wakiwa wanalalamika kwa jambo ambalo linasikilizika, ipo haja ya kuwasikiliza. Wanasema wachezaji wao wakifanya makosa wanaadhibiwa, lakini wachezaji wa wapinzani wakifanya makosa hawaadhibiwi. Mkala, ni kweli hilo lipo?
Tumeona na tulipata kuzungumzia hapa kwenye Sports AM huko nyuma kwamba matukio mengi yaliyotokea hayakuwa yamefanyiwa kazi na kamati ya maadili. Kwa hiyo nafikiri kinachoendelea sasa tunaona kwamba matukio yanatokea na yanafanyiwa kazi. Nafikiri ni Almas Kasongo effect, kwamba hataki haya mambo yawe kama kwenye utawala uliopita. Kwa hiyo sasa yamekuwa yanafanyiwa kazi mara yanapotokea. Kwa hiyo labda tuseme tu kwamba ni mwendelezo mzuri na tutegemee kwamba mambo haya yataendelea kuwa kadri yanavyotokea, yanatolewa maamuzi ili hata yule mchezaji ambaye amefanya kosa asiendelee kucheza kwa muda mrefu akafaidika kabla hajaadhibiwa.
Hajahukumiwa.
Naam.
Bwana, taarifa nazopewa hapa ni kwamba Tyson Fury kamfanya kitu kibaya na Wilder, kamchana chana usoni, yani raundi ya 7 KO, Wilder kakaa.
Yeah. Kaua. No. Kwa mechi yake ya kwanza kupigwa Wilder.
Fight ya kwanza anapoteza.
Ya 43.
Yaani jamaa alitamba, mimi nakupiga KO, na kweli kampiga KO. Anyway, bado mtaalamu wetu Rashid anatutafutia hiyo clip ya hilo pambano, itakapokuwa tayari tutaletewa, hata mwishoni mwa kipindi tutaionyesha kidogo.
Yeah.
Kaka kaka kaka. Bwana sawa basi tuendelee na ndondi zetu za kwenye soka hapa Tanzania. Hiyo itakuja baadaye. Jamaa kakaa rafiki yangu. Raundi ya 7.
Alafu hii ni rematch, sio? Nasikia mechi ya kwanza
Rematch. Ile raundi ya kwanza alikaa yeye Fury, lakini wakamaliza kwa draw. Anyway, tuendelee na mjadala yetu hapa. Kwako Mbwaduke, sijakusikia, ushaingiwa na mzuko wa ndondi. Hebu rudi kwanza kwenye soka kwanza.
Ni kweli Mkala ameongea kitu kizuri, pengine hii ni Kasongo effect, kwamba tukio yanatokea yanafanywa kazi mara moja. Maana yake kwamba Kasongo katika usimamizi wake wana mzigo sasa wa yale ya nyuma ambayo hajafanyiwa kazi, kwa sababu mind you hilo la Morrison ni la Februari 15. Leo hii tunazungumza hapa ni Februari 23. Ina maana taarifa imetolewa, limeshughulikiwa Februari 23. Kwa hiyo maana yake ndani ya muda mfupi imeshughulikiwa kwa wakati. Na ikumbukwe kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu mwaka za hizi 2019 2020, katika sura ya 11 kanuni namba 38 ibara ya 5, ambayo kwa matukio kama haya yapo katika mabano 5.2, lakini wakiweza wanaweza karule kwa 5.6. Inaonyesha kwamba yule ambaye amefanya matukio kama yale la Morrison, kama anakutwa na hatia au yeyote, basi adhabu yake ni kifungu, ni kufungiwa kwa michezo isiyopungua mitatu. Kwa hiyo inakuwa mitatu plus, lakini na faini ya fedha isiyopungua shilingi 500,000.
Yaani Simba na Yanga tumsahau huyo.
Hapana, hapana.
Inategemea maamuzi bado.
Hapana, haifiki.
Kamati itakaa lini?
Maamuzi bado kamati.
Au kamati nidhamu hii ndio yoga kakutana kwa mwaka mara mbili.
Sasa maana yake ni nini? Kama alivyosema Mkala, wakichelewa kufanya maamuzi, kuna watu sasa hapa katikati, kwa mfano, wameumizwa na makali ya Morrison wakati wa kutakiwa wakabiliane naye.
I see.
Lakini kuna watu wanaumizwa kama biashara jana, kwa sababu pengine kwenye hukumu wao pengine angekosa baadhi ya mechi, wao wangenufaika linchpin ya Simba wao au Coast leo Lamine Moro kama atakuwa uwanjani, maana yake wangenufaika kwa kutokuwepo kwake kwa kuadhibiwa.
Au Coast leo pengine
Kwa hiyo ni wanatakiwa wafanye haraka.
naona kuna haja ya bado Kasongo na changamoto inayomkabili kuhakikisha kwamba hii mambo ya unapeleka kamati ya nidhamu, kosa la uwanjani, kanuni imelielezea vizuri, ni kuchelewesha mambo ama ndio.
Hapana, hapana. Haya yote yanayofanyika, huwezi amini Bwana Mahmud, Yanafuata kanuni. Yaani ujue soka ilivyo katika uendeshaji wa masuala kama haya ya disciplinary na vitu kama hivyo, utoe wewe busara yako unaamua.
Ndio.
Yanaongozwa na msaafu pale.
Ndio maana nasema kanuni zirekebishwe basi. Kwa kosa ambalo limeonekana limefanyika
Labda tuseme hivyo.
Yes, iwe timely.
uwanjani, ushahidi upo. Kwa nini liende tena kamati ya nidhamu?
Ushahidi upo,
Yeah.
Kwa sababu unapolipeleka kule
Alafu inawapa mzigo bure kwa sababu leo hii badala kwenda mbele wasifikiri wa Tanzania tumesahau.
watabidi wakae tena.
Kuna tukio la Pasco Wawa, kuna tukio la Lamine Moro na mengine haya.
yote yamepewa kamati ya nidhamu.
Haya hajazungumzwa kabisa sasa.
Bado hajazungumzwa kabisa.
Wasifikiri tumesahau sasa.
Haya bwana, natosha.
Yeah.
Bwana, mashabiki wa soka nchini hususan wa Simba na Yanga wamekuwa shubiri kwa makocha. Kocha anapokuja baada ya siku mbili mambo yakiwa tofauti, utasikia hafai hafai. Hii ilimkuta Sven Ludwig van Beek pale Simba siku za mwanzoni hata Aussems pia alikuwa na kasheshe kama hii. Na kwa kipindi hiki kocha Luc Eymael wa Yanga anapitia shubiri hii. Hii imekaaje Dua Saidi? Makocha hawapewi muda wa kujaribu kufanya, kurudia kufanya, kujaribu kitu kingine. Wanakwenda shule, wanasoma vitu vingi, wana elimu nyingi, wanapokuja wanaanza na plan 1.
Hii bwana Bin Zubeiry, unajua sasa hivi kuna mwamko mimi naweza kusema katika soka. Na hii soka sasa hivi ishaingiliwa na watu wengi. Wengine hawajui, mimi naweza kusema hawajui soka iko vipi. Ila wanaipenda soka. Na wale wanaoipenda soka wao huwa wanataka matokeo.
Umenikumbusha kuna siku moja mtu alikwenda uwanjani anahojiwa, vipi Simba ikicheza Harare? Ah, mimi sijui bwana.
Unaona, kwa hiyo sasa hivi soka inapendwa na watu wengi, wengine hawajui hata sheria za soka.
Shangilia.
Kwa maana hiyo wanachotaka wao ni matokeo tu ya uwanjani bwana, kama wewe ni Yanga, Yanga ishinde, kama ni Simba, Simba ishinde. Sasa vitu vile vinawapelekea kuwaambia makocha kuwa hawawezi. Juzi tu hapa ilishakuja propaganda, huyu kocha wa Simba hafai, aondoke.
Benjamin.
Lakini nilichokiona mimi kwa kocha wa Simba ilikuwa tu ni ushirikiano ya yeye na kocha msaidizi Matola. Unajua kocha anapokuja kwenye timu, kocha mpya huwa anaangalia baadhi ya wachezaji ambao anaona yeye watamfaa kwenye mfumo wake wa uchezaji. Na kuchukulia kuwa mimi ndio kocha mkuu. Kwa hiyo kocha msaidizi ngoja kwanza nisikilize, nipange timu yangu nione. Lakini sivyo. Unapokuja kocha wewe mgeni unatakiwa uje pale ushirikiane na yule mwenyeji.
Sawa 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 sawa. Mkala na hiyo kwa mtazamo wako ili la makocha kughasiwa ghasiwa.
Naona ni kama alichosema Dua hapa kwamba football yetu imevamiwa na watu ambao hawajui mambo mengi kuhusu football, lakini wanataka kushabikia football. Kwa mfano swala la makocha kama hivyo Luka Amia. Mimi ningefikiri
Kumbuka ni hali ambayo inawakuta hata wachezaji wapya.
of course.
Ukirejea performance ya Luis Miquissone katika mechi zilizotangulia kuanzia Mapinduzi, ilikuwa hata kuna timu ilikuwa inamtaka ikamkosa, ikaanza kusema hatujutii kumkosa. Lakini nafikiri katika performance za mechi mbili zilizopita za Miquissone, ile timu iliyomkosa itaanza kujuta sasa kumkosa.
Yeah.
Usijui una message nayoipeleka unaielewa eh?
Sawa sawa.
Na muangalia mchezaji kama Ipe, tayari timu inamsajili na juta kumsajili.
Nimeelewa.
Lakini kumbe ikimpa muda baadaye inaweza ikaacha kujuta kumsajili.
Ikimvumilia yeah.
Na kurudisha nyuma kidogo kwa mchezaji mmoja alikujaga hapa, alikuwa anaitwa yule beki wa Yanga bwana, yule Mtogo yule. Mpaka watu walikuwa akiingia anatoa maboko, alikuwa anafungisha na nini, baadaye akaja akakaa sawa.
Ni mrefu yule.
Hata alivyoondoka watu walijuta, na tangu wakati ameondoka safu ya ulinzi ya Yanga haijapata tiba ya uhakika.
Sasa.
Nimeongeza nyama hapo.
Yeah, ni kweli kwa sababu pia hata Simba tumemwona nani alikuwa akiitwa Zana Kulibali, watu walimkataa sana alipoanza, mwanzoni walimkataa sana, mwishoni kaondoka, wanalalamika.
Mwanzoni.
Wanalalamika kwa nini ameachwa. Kwa hiyo mimi ningefikiri kwa mfano kwa Luc Eymael angemtumia vizuri Mkwasa, kwa sababu Mbwaduke ametuelezea hapa,
Wewe unajua kama hamtumii vizuri?
kwa sababu tunaangalia jinsi ambavyo of course timu imebadilika uchezaji.
Wewe unaangaliaje ukiwa uko nje wala wapo kwenye benchi mazoezini, wewe uendi uoni?
Tunafahamu hizi trendi za makocha wakuu, anaamini kwamba yeye anajua kila kitu, lakini Boniface lakini Mkwasa anawajua wachezaji.
Bado unahisi. Ramadhani Mbwaduke, hebu mpokee maiki huyu bwana. Mpokee maiki huyu bwana.
Mimi hapa
Tunazungumzia mashabiki kutokuwa na subira kwa makocha na wachezaji wapya.
Tunaweza tukawalaumu mashabiki, lakini wakati mwingine wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu zifuatazo za kiufundi.
Ndio.
Moja, hizi klabu zetu hazina mtu anaitwa director of football. Mbeba ramani, sisi tunaenda soka la aina gani, tunafika wapi, tunataka tuende wapi. Kwa hiyo kocha akija anakuja na vyake, matokeo yake anapimwa kwa matokeo. Huyu Venjabrock leo si anasifiwa huyu. Ikifanya vibaya tu atageukiwa, lakini huwezi amini, si aligeukiwa hapa hivi karibuni, lakini nakwambia, nakupa takwimu kama unavyosema mwenyewe. Patrick Aussems anaondoka hapa mechi ya 10. Kati ya pointi 30 alipata pointi 25. Performance ni 83%, ambayo wakati ukichukua ubingwa 81%. Venjabrock tangu achukue sasa hivi mpaka mechi 24, maana yake kuna mechi 14. Alitakiwa awe na pointi 42 akishinda zote, lakini ana pointi 37 out of 42. Ni performance ya 88%. Yaani 88. Lucas 55. Matokeo yake kwa hiyo tunampima kwa performance. Klabu hizi ziwe na ramani ya soka. Kwa hiyo kocha akifika anaendeleza mule alipotoka mwenzake. Kumpima kocha kwa matokeo wakati wachezaji akiwa nao kwenye pre-seasons, wakati mwingine ni kumuonea. Hata huyu Venjabrock sasa tunaweza kumsifia, wakati mwingine tunampa ujiko usiostahili, kumbe misingi imejengwa na wengine. Lakini Luke naye analaumiwa, lakini kutokana na misingi iliyojengwa na wengine, na hasa katika kufumua fumua kikosi. Unapocheza unaleta mchezaji mpya, kuna kitu inaitwa adaptation period, ni wiki 8 mpaka 11. Mchezaji mpya yipi amefika? Amefika Haruna, amefika sijui Alhamisi, Jumamosi kuna dabi na Simba anacheza. Ni unabahatisha. Lakini kocha vile vile, makocha watatu katika msimu mmoja. Mechi ndo kwanza Yanga mechi 21, makocha watatu, average ya mechi 7-7. Performance unategemea ipi hapa? Malengo ni yapi? Falsafa ya timu ni ipi? Kwa hiyo management za timu zinaungana kufanya kazi kishabiki shabiki, tunaangalia matokeo. Kwa hiyo tukitaka tusolve hili, hizi klabu zetu zenye malengo marefu basi ziwe na director of football. Anawaza na kuamka kututengenezea ramani ya soka, klabu inaenda wapi ndani ya kipindi fulani.
Sawa bwana, kwa haraka haraka tujaribu kuangalia matokeo ya ligi kuu ya England. Bwana Samatta jana amecheza mechi ya tatu ya EPL, lakini kwa bahati mbaya timu yake imepoteza mechi ya tatu pia, wakichapwa magoli 2-0 na Southampton. Nini tatizo? Dean Smith mechi ya tatu mfululizo anapigwa dua.
Tatizo la timu ya Samatta niloliona upande wa nyuma huwa wana mistake sana, na ukitizama magoli yao mengi yani yanafungwa wakati ambapo hawategemei kufungwa.
Tuwapelekee ndani nini? Natania, endelea.
Unaona wanakuja kufungwa magoli ambayo yani hutegemei kufungwa. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa ndugu yetu Samatta, mechi zote pamoja na kwa wanafungwa, lakini ana perform vizuri. Kile mimi ndo kitu kimoja kimenitia moyo. Kwa maana hata kama matokeo yote ya timu yatakayotokea ya Aston Villa, kwa kijana wetu bado anapambana na anaonekana kweli bwana uwezo anao. Kitu kikubwa sana
Sawa sawa, muda unatupa mkono. Nani Rama Mbwaduke, hali ni tete Villa kama wanaiona championship kwao msimu ujao hivi na
Ni kweli, ni kweli, lakini hii inatokana na ukweli mmoja tu kwamba Aston Villa ni timu ambayo financial muscles, msuli wa kipesa sio mkubwa kiasi kwamba wawe na krimu ya timu nzima. Kwa hiyo unakuta wachezaji wenye vipaji vya kipekee kama Samatta, Grealish wako wachache, na waking'ara tu na wakubwa nao wanawatolea macho. Bahati yao wapinzani wao katika msimamo, kwa sababu wao wako kama nafasi, yani wako nje ya relegation zone, wako kama nafasi ya 4 au ya 5 kutoka chini.
yani kutoka chini.
Mpinzani wao West Ham anacheza na Man U. Alafu mpinzani wao mwingine Watford anakuja kucheza na
Wakati tunaendelea kuongea, wewe tazama picha hapo namna Tyson Fury alivyomwadhibu Wilder, kapewa kitu hapo.
yes. No.
Endelea kuongea tumalizie vizuri.
Wakati wao wapinzani wao wengine wanakuja wanacheza na Liverpool, wengine na West Ham.
Amechaguliwa hiyo inaita kuchagua hiyo jabu hiyo, unamchagua mtu. Endelea kuongea. Mtu kakaa chini, dada deki kakaa.
Huko unachagua afu mimi niongee. Mahmoud.
Endelea kuongea.
Huko unasema kakaa. Kwa hiyo nafuu yao kwa wiki hizi.
Wewe bwana, wewe sikia kwamba kitu kimoja. Yaani ni pointi moja. Wao wanawazidi pointi moja wale wawili wale
Ndio. 24 ndio.
wako 17. Mtu ambaye yuko nafasi ya 18 na 19 anawazidi pointi moja moja na wana mchezo mmoja mmoja mkononi.
1-1.
Ina maana the result za leo zikiwainua wale, yeye anakuja kuwa mtu wa 19 chini ya Norwich.
Hujanisikia vizuri Mahmoud. Nasema hayo isipokuwa huyo mpinzani wao anacheza na Liverpool, mwingine anacheza na Man U.
Anyway, muda umeenda sana. Tumalizie na wewe Mkala.
No.
Kwa mchezo mbovu wa jana, kama uliangalia ile mechi. Si tuhesabu tu Man City tayari bingwa wa kombe la ligi.
Naweza kushuka.
Kabisa. Unajua hata kocha wao
Fainali haina
Finali ina
wamelalamika sana.
fainali bwana, haina kufungwa.
mwenyewe.
Kocha wao wamelalamika sana.
Mimi kwa fainali bado sikubali.
Wamewapiga Leicester.
Kocha wao wamelalamika sana kuhusiana na wachezaji.
Nakumbuka kuna msimu mmoja Bolton ile ya Okocha ile ilikuwa sijui inashuka, iliingia fainali wakachukua kombe.
Wakachukua kombe.
Sawa sawa.
Ilikuwa inashuka
Haina mwenyewe.
Fainali haina mwenyewe.
nafikiri.
Anyway, nikukumbusha tu kwamba Tyson Fury bondia Mwingereza amefanikiwa kutwaa taji la WBC la uzito wa juu baada ya kumtwanga Marekani Deontay Wilder kwa knockout raundi ya 7 katika pambano lilofanyika asubuhi hii ya leo. Fury amemchagua alivyotaka.
Muda umeisha.
Bwana Mambwembwe Deontay Wilder amekaa pale pale Marekani. Yaani mtu anatoka alipotoka na kuja kupiga barazani, mkeo yupo, wanao wapo. Bwana umekaa wewe. Uje kuna mtu mmoja bwana mshikaji wangu. Tulikuwa tunabishana naye Abdalla Skaba rafiki yangu sana. Tumekaa naye jana tunakunywa kahawa, naambia bwana huyu anapigwa. Ambia hawezi. Naambia Skaba huyu anapigwa. Sasa
Sasa ule ulimi ulitoka au
unajiuliza mimi nilikuwepo huko.
ake michezo mingine hiyo ukija kuletewa picha unaweza kusema mie basi.
Kakaa bwana. Sasa pambano lijalo Rama.
Lipi?
Kuna mkataba wa rematch.
Kuna mkataba.
Kwa KO hii,
Ndiyo.
kuna mkataba wa rematch na Wamarekani jinsi walivyo. Kwa hii KO hii rematch ni yeye Wilder aamue. Sema sasa walivyo mabondia, anaweza akajifanya anataka rematch lakini kumbe hataki. Akawa anataka kwenye vyombo vya habari lakini mezani haitafuti.
Yeah.
Which means fight ambayo Joshua alikuwa haitaki ndio imekuja, kwa sababu wiki iliyopita waliongea kwenye video call wa Tyson Fury na Joshua.
Ndio imekuja.
Huyu Fury alimwambia Joshua, mimi nampiga ubwege afu nakufuata wewe. Anaambia utaweza kumpiga yule mtoto wa mtaani yule mbaya. Mimi nakwambia namtandika KO. Waliongea kwenye video call. Bwana, namna hiyo Sports Time nafika tamati kama unavyoona tulikuwa naye tangu saa 1:30 kuwa na Akida Makunda, akaja Phares Magesa na sasa hivi hawa jamaa watatu. Mimi Mahmoud Bin Zubeiry, endelea kutazama Azam Sports 2.